Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Mpendwa mtazamaji popote ulipo, leo ni siku nyingine tena Mungu amefanya, katupa neema na kibali, wanawake na watoto wake, tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. So, nakukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani. Na siku ya leo uko nami mtu wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali nikuletee neno la uzima siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuombe ili tuendelee kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye ushindi, jina tulilopewa kupitia hilo tunaokolewa na kuimarishwa kila siku. Uhimidiwe Bwana, ubarikiwe, maana we ni mwema na fadhili zako ni za milele. Nasema asante kwa sababu hata sasa Bwana unatusaidia, unaendelea kutuhifadhi na kutupa nguvu. Bwana Yesu, ninaomba wakati una majira haya tunapokwenda kujifunza neno lako la uzima, Bwana tamalaki, roho wa neno ukatembee, roho wa neno ukanene, roho wa neno ukazungumze, roho wa neno ukaongee, kwa jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha kila aina ya maneno yasiyokuwa neno la Mungu kwenye ufahamu na akili zetu, toweka kwa jina la Yesu Kristo, bali neno la Kristo lililoinuliwa juu sana kuliko hata jina lake Mungu mwenyewe likasimame kwenye maisha yetu. In Jesus name, amen. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo taangalia kitu kutoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 73, kitabu cha Zaburi sura ya 73, amini 37. Amen. Zaburi sura ya 37. Amen. Glory to Jesus. Mungu wetu ni Mungu aliye hai, anatenda mema, Mungu wa maajabu. Amen. Zaburi sura ya 37 mstari wa 3 hadi wa 6. Maandiko yanasema hivi: umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Anasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Anasema ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Glory to Jesus. Now, tunaangalia kitu tofauti hapa. Anasema unachokiamini ndicho kinacholeta matokeo kwenye maisha yako, ama tumaini lako lilipo ndipo uwezo wa kujizalisha na kujiongeza unakotokea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo ukisoma haya maandiko kuna kitu tofauti tunaangalia. Anasema mtumaini Bwana ukatende mema. Kwenye hili andiko tu unakuja kugundua kwamba kutenda mema kunaambatana na kumtumaini Bwana. Mtu yoyote anayemtumaini Bwana matendo yake ni mema. How? Kwa sababu hauwezi ukamtumaini Mungu ama ukamtumaini Bwana alafu ukawa na matendo yasiyofanana na Bwana. Ili umtumaini Bwana lazima matendo yako yaambatane na Mungu. Ndio maana nasema mtumaini Bwana ukatende mema. Kwa hiyo unapomtumaini Bwana anza kutenda mema. Sio unamtumaini Bwana wakati huo huo una njia zako zingine. Bwana Yesu asifiwe. Unamtumaini Bwana kwa ajili ya kazi na unamuomba Mungu kwa ajili ya kazi, halafu unaenda kutoa rushwa unapata kazi. Halafu unakuja kanisani unasema namshukuru Mungu nilimtumaini Bwana akanipa kazi. Lakini ukweli inasema Bwana hajakupa kazi, bali rushwa ndio imetengeneza ile kazi. Now, chochote ambacho unakianzisha kwa rushwa utakitunza kwa rushwa. Chochote unachokianzisha kwa uzinzi na uasherati utakitunza kwa uzinzi na uasherati. Chochote unachokianzisha kwa uongo, manake inabidi ukisustain kwa uongo.
Chochote unachokianza kwa akili kubwa, lazima ukitunze kwa akili kubwa. Sasa unapoanza kwa kumtumaini Bwana, lazima uendelee kumtumaini Bwana. Na tutajuaje mtu anamtumaini Bwana? Inajulikana na inaonekana mtu anamtumaini Bwana pale ambapo matendo yake yanaonyesha Bwana ndani, yanamuonyesha Yesu ndani, yanamuonyesha Mungu ndani. Yale matendo yasipokuwa yanamuonyesha Mungu, maanake huyu mtu hamtumaini Mungu, lakini matendo yataonyesha kuwa huyu mtu anamtumaini Mungu. Now, nasema ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Umesikia? Katika nchi utakayokaa pendezwa na uaminifu. Maana yake unamtumaini Mungu kwamba Mungu, niko hapa, ninangoja kuoa ama kuolewa. Sasa Mungu anakutaka ukae katika hiyo nchi katika hali ya uaminifu. Sio unamngoja Bwana, unataka kuoa ama kuolewa, lakini kila siku unabadilisha wanawake, unabadilisha wanaume. Oh, kila siku una huyu mara yule, una huyu mara yule. Nataka nikwambie Bwana hawezi kujibu hayo maombi kwa sababu tumaini lako halipo kwa Mungu. Kwa sababu gani? Matendo yanaonyesha hauko kwa Mungu, hujamtumaini Bwana, bado unatumaini akili zako na njia zako. Woo! Hallelujah. Alafu anaendelea kusema uaminifu ni muhimu. Kumbe kumtumaini Bwana kunaendana na kutenda mema, lakini sio kutenda mema tu, mema yatendeke katika hali ya uaminifu. Kwa hiyo mtu anapotaka kumtumaini Bwana lazima aelewe kanuni ya kumtumaini Bwana inaendana pamoja na mambo yafuatayo. Inaendana pamoja na matendo mema, lakini pia uaminifu katika matendo mema. Kitu kingine anasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Ukisha kuwa unamtumaini Bwana na ukadhihirisha kumtumaini Bwana kwa kutenda mema na uaminifu, anasema ndipo utakapojifurahisha kwa Bwana. Ukijifurahisha kwa Bwana, anasema naye atakupa haja za moyo, haja za moyo wako. Kumbe haja za moyo wako wewe anayezitoa ni Mungu. Kwa wewe unayo haja ya moyo ambayo unahitaji, ni uhitaji, ni ombi, ni tumaini, ni kitu gani ambacho kiko ndani ya moyo wako unaamini, na unaenda kwa Mungu ukimtumaini yeye kwamba ana uwezo wa kusababisha haja hii iliyoko moyoni ikawa halisi katika mwili, ikawa into reality of life. Bwana asifiwe sana. Kwa kumbe uwezo wa kusababisha haja itokee una Mungu. Kwa kama una Mungu, maana yake mtu inabidi amtumaini Mungu na Mungu aweze kumpa haja za moyo wake. Lakini anaendelea anasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Unaona sasa anakuja hapa anatuambia mkabidhi Bwana njia. Kuna njia zako. Kuna wakati unaweza ukawa unamuomba Mungu kitu kwamba Mungu unahitaji 1 2 3, unamwomba Mungu vizuri. Baada ya yale maombi unahisi kana kwamba Mungu sijui hajakusikia, sijui unahisi ni kana kwamba Mungu haoni. Unaanza kutengeneza njia zako mbadala, njia ambazo sasa zinaharibu mfumo wa maombi ulioomba. Bwana asifiwe sana. Mfumo wa maombi ulioomba. Wewe unamwamini Mungu kwa tuseme kwa mfano huduma. Unamwambia Bwana fungua malango ya huduma, Bwana fungua huduma yangu ikae vizuri. Amen. Baada ya kuomba, badala ya kuanza kujitengeneza sasa katika ile huduma, uwe na maarifa ya kutosha kwenye ile huduma, uwe na uwezo wa kusimama na kuhimili kama ni eneo ulilopewa na Mungu, kama ni muimbaji, uwe na uwezo wa kusababisha uimbaji utakaoleta matunda kwa Mungu. Kama ni mhubiri wa Injili, uwe na maarifa ya neno atakayoweza kusababisha watu wamjue Mungu, badala ya kukaa na kuanza kusoma, kufanya kujifunza, kusikiliza mafundisho, kukua katika imani ulionayo katika utumishi wako. Hautaki, unaanza unapiga simu, Mtumishi wa Mungu, unajua hapa mimi nina huduma kubwa, lakini ni kama vile nimekaa sifanyi chochote. Mtumishi wa Mungu, nikapata nafasi. Maana yake badala ya kumkabidhi Bwana njia zako, umezichukua njia unatembelea mwenyewe. Sasa hizo njia sio za Mungu, ni njia zako. Na ujue iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu ama sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake kwa sababu ulienda kwa kupiga simu, kwa sababu ulienda kwa kuomba, haukuitwa, uliomba uitwe. Maana yake siku zote utaendelea kuomba uitwe, kwa sababu ndicho ulichokifanya. Haukumtumaini Mungu akusababishe watu wakuite. Lakini unapomtumaini Mungu ukamngoja Bwana, Mungu atakachokifanya ataanza kuamrisha kutoka kila pande. Jina lako Mungu atalipeleka jina lako kila mahali. Mungu atapeleka habari zako kila mahali. Ndipo watu wataanza kusema na kuulizana, huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na watu watatamani ufike maeneo yao, wakuone, wasikie wenyewe. Manake Mungu amekutambulisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kumkabidhi Bwana njia zako. Tulia, usiwe na papara, usiwe na pressure. Acha Mungu awe Mungu. Na Mungu akisimama, maana yake amesimama. Mungu akisimama kwenye maisha yako akutetee, hakuna cha kushindana na wewe. Mpendwa mtazamaji, kabidhi Bwana njia zako, alafu umtumaini naye atafanya. Anaongea kitu cha tofauti, anasema ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Adhuhuri. Ataitokeza haki yako kama nuru. Kumbe kuna haki yako iko kwa Mungu, ambapo Mungu anataka aitokeze, lakini hawezi kuitokeza ile haki ni mpaka mtu amemtumaini Bwana kwa moyo wake wote, amemkabidhi Bwana njia zake zote, ameyatenda matendo ya Bwana, amekuwa mwaminifu. Ndipo Mungu ataitokeza ile haki yake sasa, kwamba haki ya huyu mtu ni hii, baraka yako ni hii, haki yako katika hili ni hii, haki yako katika lile ni hii, kwa sababu umemngoja na ukatulia na ukamtumaini yeye, ukamwonyesha ya kuwa mimi nina uwezo wa kukungoja Bwana hata usipoongea, mimi nina uwezo wa kukaa na kusubiri hata usipojibu, bado nitaendelea kusubiri. Mimi sina haraka, mimi natamani wewe Mungu ufanye. Mungu akishajiridhisha, haki yako inatokea kama nuru, inapanda kama nuru kwenye biashara yako. Unashangaa biashara inaanza kung'aa, unashangaa utumishi wako unaanza kutukuka, unashangaa kwenye mambo ya mahusiano na ndoa mambo yanafunguka, utumishi wako unatukuka, mambo yako ya mahusiano yanaanza kupendeza na kuleta matokeo mazuri. Kama ni kwenye kazi, unashangaa kazini unaanza kupata kibali, unapandishwa vyeo katika kila eneo, kila mahali ulipo, kwa sababu haki yako inatokea kama nuru. Halafu Bwana anachokifanya kitu cha mwisho anasema, na hukumu yako kama adhuhuri. Hukumu yako kama adhuhuri. Bwana asifiwe sana. Manake kile kitu ambacho Bwana amekiamuru kiwe kwenye maisha yako kinatokea kama adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu mmoja ananielewa, adhuhuri inatokea kwenye maisha yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na neno adhuhuri manake kama mchana saa 6 ile saa 7, noon day, muda wa mchana katikati. Manake kila mtu ataiona haki yako, kila mtu atajua wewe Bwana amekubariki, amekuinua, Bwana amekufanya baraka. Kila mtu ataelewa, haitaweza kujificha. Wakati huo sio wewe utakayepiga simu tena, sio wewe utakayepambana, ni wewe utachagua simu ipi upokee, simu ipi usipokee. Ni wewe utachagua nani uende kwake na nani usiende. Why? Kwa sababu Bwana amekuthibitisha. Bwana asifiwe. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye kwa neema yako amesikia neno hili na amejifunza, ameelewa. Nami Baba ninakusihi, Mungu mwenye kutisha na kuogofya, Bwana utendaye maajabu, utendaye mambo makubwa, Simama Bwana, watetee wana wako walioamua kukutumaini na kukuamini wewe, ukawatendee mema, ukawatendee mambo makubwa, na wakajue kwamba ujumbe huu haukuja kwa bahati mbaya, bali ulikuwa na maana kubwa kwenye maisha yako, kwamba Mungu ulionekana na ukautume ujumbe huu ili ulete wokovu wa maisha, wokovu wa biashara, wokovu wa ndoa, wokovu wa huduma, wokovu wa kazi, wokovu wa ufahamu, wokovu wa afya, kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu nimekuombea wewe na familia yako na kazi yako na kila kitu chako, kwa jina la Yesu Kristo kiwe salama. Amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami kwenye kipindi hiki, Nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu pamoja na maombi. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipigia namba ya simu ifuatayo 0678 422 984. Lakini nakusihi sana na nakuomba ni follow kwenye mitandao ya kijamii, subscribe, share, comment, na Mungu azidi kukuinua na kukutunza. Katika jina la Yesu Kristo umebarikiwa. Amen. Siku yako ni njema. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.